Bila shaka uko vyema kabisa popote ulipo, natumai umzima na kusalimu. Assalamu alaikum, peace be upon you, amani iwe na wewe popote ulipo. Ya ujio wangu kama kawaida ni ujio wa kuzungumza tu, huwa sina kingine. Nikija hapa nakuja kuzungumza na ziona message zenu kwa wingi mnaonitumia kuchelewa kuja kuzungumza hapa, na kuna watu wanapenda kuniona nikizungumza tu kupitia hapa, na mimi natamani mara nyingi niweze kuzungumza na wewe kupitia hapa, lakini kama kawaida unajua kuja hapa inabidi nitulie kwanza, nimepata nafasi nije na mambo mengi ya kuzungumza na wewe kila siku, lakini time ya kuja hapa ndio inapo nibana, na ndio maana mara zote huwa napenda kuambia unayependa kunisikiliza mara nyingi nikizungumza, jiunge na group, kwa sababu naongea kila siku. Jiunge na group huko, namba hii ya hapa, we tuma message kule WhatsApp, tuma message WhatsApp hii namba utapewa maelekezo ya kuungwa kwenye group, lakini ni group za kulipia, not a free group. Kwa hiyo ukituma message jua kabisa utapewa maelekezo ya kulipia, na ukishalipia ndio utakaa kwenye group unayotaka wewe, ya mwezi mmoja, miwili, mitatu, minne, tano, sita, ya mwaka mzima, ni wewe unavyotaka ukaa. Kwa hiyo hilo ulijue litakuwa hivyo. Nataka kuzungumza sasa makubaliano yaliyofikiwa kati ya Hamas na Israel kwa ajili ya kutoa mateka. Nadhani mara ya mwisho nilizungumza kuhusu mateka 600 kuzuiliwa, ilikuwa toka Jumamosi. Mateka 600 walizuiliwa, hawakuweza kutoka, lakini hivi sasa ni kuwa wamefikia makubaliano. Hii taarifa ilitolewa kwanza awali na Hamas, lakini haikuwa na maelezo. Sasa maelezo yanaonyesha kuwa mateka wataachiliwa, lakini kuna masharti mapya. Rudini kwenye kile ambacho huwa nawaambia, katika vitu vinavyomkera sana Israeli, katika vitu vinavyomkera sana Israeli ni jinsi mateka wanavyotoka, jinsi Hamas wanavyotaka kutumia jukwaa kujifaidisha, jinsi Hamas wanavyolazimisha kuonyesha dunia kuwa wao sio wale wanaozungumzwa, wanalitumia jukwaa la kimataifa sawa sawa. Ni kitu ambacho kinamkera Israeli, kwa sababu Israeli kuna kitu ambacho amekiseti duniani, yani dunia ameseti juu ya Hamas kuwa Hamas ni waovu, wabaya, wasio na uzuri wowote. Kwa hiyo yanatakiwa ibaki kwenye vichwa vya ulimwengu, hasa magharibi, kuwa Hamas ni wahovyo, wabaya. Kwa hiyo lolote zuri linalokuja mbele kwa ajili ya Hamas halifai kuonekana, linatakiwa lizuiliwe kwa vyovyote vile. So Hamas wanapotumia majukwaa kujifaidisha, kupata pointi na kujionyesha kwa ulimwengu kuwa wao sio wale ambao sisi tumewa printi duniani kuwa wako hivyo, hilo sisi hatulitaki. Sikia sasa hii kuwa mateka, unajua awamu zilikuwa zimeshavuka 6 na awamu ya 7 ilikuwa inakwenda kutokea. Awamu ya 7 hii ni Alhamisi ambayo inatakiwa itokee usiku. Mimi nazungumza na wewe leo Jumatano. Jumatano ya leo tarehe 26 ndio nazungumza na wewe. Leo hii tarehe 26 11:45 usiku local time, time ya Israeli, itapofika saa 5 na dakika 45 usiku ndio imekusudiwa kuwa Hamas wataachia miili mingine iliyokuwa imebaki ya mwisho minne kukamilisha miili minane na watu ambao waliokuwa hai 26 kukamilisha ile idadi yote ambayo ilikuwa wamekusudia 20 na 25 kwa 8 ili iweze kwenda 33. Sijui nimenielewa. Ndio leo watakamilisha. Sasa Hamas wanasema kuwa no, Israel wanasema kuwa Hamas wamekuwa wakijifaidisha wakati wa kutoa mateka. So ndio maana wanakwambia wanatakiwa mateka wa Israeli watoke usiku 11:45, saa 5 na dakika 45 usiku, watu wasione. Hatutaki kujifaidisha, yani hatutaki kimya kimya, tunataka watoke ili watu wasije kujifaidisha kupitia hilo. Hali kadhalika Israeli itaachia mateka wa Palestina, huenda ikawaachilia usiku au ikawaachilia asubuhi, lakini inakusudiwa huenda ikawa usiku pia wa leo ikawaachilia wale 600 jumlisha na wengine ambao wataongezeka kwenye ile miili minne. Kwa hiyo inaweza kuwa kati ya 800 mpaka 900 ambao wanakusudiwa kuachiliwa hii leo hapo baadaye. Kwa nini Israel anafanya hivi? Kama nilivyokuambia awali kuwa hataki sasa hilo lifaidishe. Nimelisema kuanzia mwanzo, kama Israel wangeambiwa kuanzia mwanzo kwenye yale makubaliano ya mwanzo, wangeambiwa kuwa staili ambayo Hamas watakuwa wanatoa mateka ni hii hapa, tunakaa kwenye meza, tunaweka sherehe, tunaita watu, vyombo vya habari vinatumia, tunatumia 3 to 4 hours au 5 hours kwa ajili ya kutoa wale mateka, na tunapata airtime ya kutosha kwenye vyombo vyote vya magharibi mpaka vya upande wa mashariki, kwa sababu tunataka kutoa mateka. Wangekataa.
Wasinga hatutaki. Na nimelizungumza hili kuwa ikiwa kwa sababu hii itakuwa ni awamu ya mwisho ya kutoa mateka, na swala la kwenda kwenye awamu ya pili limebaki bracket kuwa halifahamiki. Israeli bado haijafahamika kabisa kuwa je, inaingia kwenye phase ya pili au inarudi kwenye vita au inafanya nini? Kwa sababu Steve Witkoff yuko hapa, huyu mwakilishi wa Trump ambaye wakati ule alikuwa anatembea hatua kwa hatua na Netanyahu kwenye makubaliano ya awali, alikuwa anakesha kwenye ofisi ya Netanyahu anamsubiri akitia tu mguu saini. Yani ilikuwa ni shinikizo, sign sign. Sasa hata mara hii amekuwa yuko hatua kwa hatua, amekuwepo Mashariki ya Kati, ni kusafiri kutoka Cairo, kusafiri kwenda Doha, kutoka Doha kwenda Riyadh na kwenda Tel Aviv. Amekuwa yuko pale kuhakikisha kuwa tunaenda kwenye makubaliano mengine ya pili. Wakati huo Netanyahu yuko na pressure kubwa ya washirika wake wa right wing ambao hawataki kurudi kwenye makubaliano, wanataka kwenda kwenye vita, lakini shinikizo la Trump linalompeleka kuwa atulie amalize hiyo. Lakini kuna pressure inayopelekwa kwa Trump na washirika wa kikanda wa Kiarabu ambao wanasukuma pressure kwa Trump kuwa hili hatutaki, tunataka liishie hapa na kila kitu kiendelee kwenye nafasi yake. Kwa hiyo hayo yote yanakwenda kwa pamoja. So hili inaweka ile kuwa hatujui nini kinakuja kutokea. Je, anaweza kuamua kuwatoa kafara hao watu? Sasa hili linakwenda sambamba na kile ambacho kilisababishwa. Unajua nani aliyesababisha haya matatizo yote yatokee? Ni yule kijana wa Israeli ambaye aliachiliwa akawabusu wale wapiganaji wa Hamas wawili kwa pamoja. Amewahi kutumikia jeshi la Israeli kiasi, na moja interview aliyozungumza na Israeli anasema kuwa aliambiwa aombe radhi kwa lile tukio. Ni kama vile amedhalilisha jeshi lake na nchi yake. Kwa nini umefanya kitu kama hicho? Omba radhi na sema kuwa ulishinikizwa. Anasema kuwa hakuna wa kunipangia kuzungumza nini ninachokuzungumza, au hakuna anayeweza kuniambia cha kufanya nini ninachokifanya. Alisema badala ya mimi kuomba radhi, Israel inapaswa iniombe radhi mimi na wenzangu kwa kutuacha utumwani kwa miezi 15, wakati tayari kulikuwa kuna option ya kututoa, kwa sababu kulikuwa kuna njia ya kututoa ambayo ilikuwa wazi mapema, kwa sababu Hamas waliweka madai mapema sana kuwa mnataka watu wenu, tupeni watu wetu, mchukue watu wenu. Anasema kuwa hamkutujali, hamkujali utu wetu, ndio maana mkaendelea kushusha mvua ya mabomu kutoka kule na tumekuja kutoka baadaye. Kwa hiyo nyinyi mnapaswa mtuombe radhi sisi kwa kitendo tu cha kukaa hapa muda wote. Kwa hiyo hii ndio hii ambayo watu wanahoji kuwa hivi hao mateka wanaotoka wa Israeli, hao mateka wa Israeli wanaotoka ni wangapi wao umekutana nao ambao wanafanya interview? Wangapi umewaona wakifanya interview za kuhojiwa kutoka kule? Unajua kile kinachozungumzwa kuwa Hamasi, ubaya wa Hamasi, kila kitu chao, wananyanyasa, wameua watoto, wamebaka, wamefanya nini, wamefanya nini. Sasa hawa hapa waliotoka kule ndio ilikuwa sasa njia nyepesi zaidi ya kuja kutuambia kuwa sasa Hamasi walifanya hiki, Hamas walifanya hiki na walitufanyia hivi na hivi. Hilo wanapaswa kuja kutuambia kuwa, kwa sababu familia zinapewa masharti kabla ya kutoka mateka, wanaambiwa kabisa kuwa hatutaki interview. Hao wengine wanafanya kusudi tu. Katika interview chache ambazo zimefanywa na mateka ambao waliwahi kutolewa, kuna mateka walitoka mwanzo kabisa mwa vita mwaka 2023 mwezi Novemba, kama mnakumbuka. Alikuwemo yule Mkorea ambaye baadaye vyombo vya habari vya Israel viliandika alikuwa amenyanyaswa sana, alikatwa hadi nywele zake na Hamas, lakini alikuja akakanusha akasema habari sio za kweli, sikukutana na hayo madhila. Ikawa ile picha ya yule mwanamama wa mwenye uraia wa Argentina na Israeli ambaye kupitia kwenye Umoja wa Mataifa, balozi wa Israel nadhani au waziri wa kigeni wa Israel alitoa picha kabisa akionyesha Hamas amembebesha bunduki, anasema unaona walikuwa wamemwekea mtutu, wamemlazimisha kitu kama hiki. Lakini yule mama alifanya interview baadaye akakanusha akasema no, hilo tukio halikuwa hivyo. Video yake ni maarufu, mnaijua. Anasema hilo tukio halikuwa hivyo. Huyo kijana alinikuta akiwa na bunduki, anakusudia yule kijana wa Hamas. Alivyonikuta akawa ananisemesha Kiarabu na mimi Kiarabu sikijui, nikawa naongea Kihebro. Baadaye tukawa hatufahamiani, nikamwambia mimi natoka Argentina, hakunielewa. Nikamwambia unamfahamu Messi? Akasema namjua Messi. Akasema mimi natoka kwenye nchi ya Messi. Akasema nampenda sana Messi. Kwa hiyo yule kijana akaamua kuchukua bunduki akambebesha yule mwanamama, wakapiga picha huko akiwa ameweka alama ya vidole ile V ile ya peace. Kwa hiyo yule mama alitoa ushahidi akasema kuwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo haikuwa kwa njia nyingine yoyote ambayo imetokea kwa hilo. So hawa ni wachache ambao wamewahi kutoa interview au kuzungumza kile ambacho kiliwahi kutokea baada ya kutoka kule. Kwa hiyo hili la kulazimisha kuwa kulikuwa kuna ubaya ndio hilo ambalo linafanya leo tunakwenda kushuhudia mateka wakitoka usiku.
Yaani usiku, ili watu wasione na dunia isione. Na kama Israeli ataingia kwenye makubaliano ya pili, mark my word, kama ataingia kwenye makubaliano ya pili kwa ajili ya hao mateka, basi ataenda kuweka kifungu kuwa hakuna kutoa mateka tena kwa ile style ya sherehe, watu kuona, tupe kimya kimya, tuchukua kimya kimya, tumalize hivyo hivyo kimya kimya, lakini dunia isione, kwa sababu hii awamu ya kwanza imewafaidisha sana Hamas, kuwajenga kwa dunia nzima, kuwaona kama ni watu muhimu sana, na dunia nzima kufahamu baadhi ya vitu ambavyo walikuwa hawavifahamu kupitia Hamas. Jamani, nimetaka kuja kuzungumza na nyinyi kwa hilo. Story nyingi zaidi, usisahau kujiunga kwenye magroup, lakini usisahau kusubscribe hapa. Ni siku chache zijazo, nitakuwa nikizungumza karibu kila siku kupitia huu mtandao wa YouTube inshallah. Asanteni.